Alexander TV for professional update.
Tolebe.
Yeah.
Unatakiwa ujue, na ndio maana sasa hawa wadogo zangu leo wanaimba vitu ambavyo havipo. Unaona, wanafuata, yani tunaiga mila za watu wengine.
Yeah, yo.
Kisa wao nataka niwe kimataifa, mataifa oyo babe ni ubu be mataifa ubu. Ona ya ese asa to mataifa wawa.
Eh.
Ubaki mataifa beni. Utaenda kuwa bana boy. Osuyu beni. Hacha ujinga.
Yeah.
Bana boy mwenyewe anaimba wabo.
Eh.
Si unasikia kisa anaimba kama wewe follow me bya kwabo.
Yeah.
Wakwao wanamsikiliza na wanajua na tolebe tunapitaga humo humo. Unaona eh? Lakini sisi wapi? Usanga mtu ashimukimba bya ajabu. Shine sia tendobi, uchandobi. Why?
Yes, habari za saizi.
Salama.
Uko vizuri?
Sure.
Uko poa poa?
Poa sana.
Okay, kwanza nianzie upande wako, hongera kwa filamu ya Sikitu. Inafanya poa.
Asante sana. Si kitu mbele zangu.
Yeah, Sikitu.
Ni kweli.
Waga si kitu.
Si, yani si kitu mbele zangu.
Okay. Kwa unajua walio wengi waga wanachukulia kama ni jina Sikitu.
Si kitu kweli ni jina, na kuna watu baadhi ambao tayari waishaanza kuwapa wanao majina kama hayo.
Okay. Mhm.
Unakuta mtu mzazi anampa mtoto jina la si kitu.
Okay.
Sasa na mimi pia nimeona basi ngoja nikampe mwanangu kwenye movie awe si kitu basi mbele zangu.
Mhm. Kazamia hapo hapo. Oh yeah. Oh yeah. Nitataka kuelewa ulikuwa na idea gani mpaka utokee na filamu ya Sikitu.
Kiukweli nitaka kufunza wazazi kwamba kuna majina mengine ambayo yanamfanya mtoto aonekane kwamba mbele za watu sio chochote, na kuna majina mengine ambayo yanamfanya mtoto anakuwa kidogo ana heshima, watu wanamheshimu, wanamchukulia ni mtu wa thamani.
Okay. Yeah.
Lakini ukianza kumpa mtoto majina ambayo kidogo hayaeleweki, na ndivyo hata jamii inayomzunguka inamuona kama mtoto haeleweki. Mfano kama mtoto unaanza kumuita si kitu, ina maana kila mmoja anaanza kumuona si kitu.
I Yeah. Sikitu.
Umeona? Na hata hivyo pia niliwafunza wazazi kwamba umaskini wetu isiwe chanzo ya kuchukua mabinti zetu ambao ni wadogo kuenda kuwapeleka kwenye ndoa ambazo hawatoziweza au ambazo hawazijui.
Okay. Mm. Yeah. Yeah. Oh yeah.
Wanaenda kadiri ya, yani umri haujatimia, wao wanaenda kufanyia ndoa zao kazi wakati sio umri wake wa yeye kufanya ndoa.
Mhm. Ndio zao chapo. Mhm.
Lakini kulingana na umaskini ambao sisi tulionao
Pesa zinakuja.
unatufanya tunaenda kufanya vitu kama hivyo.
Okay.
Na hivyo vitu vipo kwenye jamii yetu inayotuzunguka.
Mhm.
Zaidi sana wazazi wenzangu, maana na mimi pia ni mzazi.
Oh yeah. Mm. Ni mzazi.
Kwa hiyo wazazi wenzangu tupo hivyo sana.
Yeah.
Tupo hivyo. Ndio maana nilitaka kuwaonesha wazazi wenzangu kwamba sio vizuri umaskini wetu isiwe chanzo ya kuwaponza wanetu, ya kuwaoesha wanetu mapema kabla ya ule umri haujakamilika.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo mtoto anahitaji shule, mtoto anahitaji kila kitu, malezi ya mama, nini, vitu vingi ambavyo ni jukumu la mzazi kwa mtoto, na mtoto pia ana jukumu lake kwa wazazi wake.
Mm. Yeah. Oh yeah. Mhm.
Unaona? Lakini kwanza mzazi ndo ana jukumu kubwa kwa mtoto wake, ambayo kumlea, kumfanya yani aonekane mbele za watu, yani kumwekea mazingira, unamlindia mtoto mazingira fulani ili mradi jamii nayo pia imuone, imtazame kwamba mtoto kweli amejengewa mazingira mazuri.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini sio kama unaanza kumjengea mtoto mazingira mabovu kwanza kwa jina ulilompa si kitu.
Mhm. Si kitu.
Umeona, umeanza kwanza sio chochote.
Sio kitu chochote, dharau.
Umeona, unaanza kumdharau mwanao uliomzaa peke yako. Unaanza kumdharau kwa kumuita jina la ajabu, sio kitu.
Mhm.
Hata marafiki zake huko anakoenda shuleni unakuta mtu we si kitu mbele zangu. Unaona?
Mm.
Yaani kama anamkejiri hivi, yani anaumia kulingana na mtu anamuita tofauti, anasikia kama anaumia.
Wanamdiss. Mhm.
Umeona?
Yeah.
Kwa nini wazazi wamenipa jina hili?
Mhm.
Umeona vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mzazi ana jukumu la kuanza kumtengeneza mtoto bado mdogo kwa jina, pia na mapashwa yale ya mtoto ambayo anatakiwa afanyiwe kama mtoto.
Yeah. Yeah.
Shule, kumlea kimazingira ambayo inayotakiwa.
Mm.
Mtoto anahitaji kucheza, mtoto anahitaji nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Oh yeah.
Lakini wewe kulingana umaskini umeanza kupindikizia kuona watoto wa kike kwamba ni hivyo.
Mm. Yeah. Haraka haraka unaona pesa tu.
Kwa hiyo tulijifunza sana kwenye movie ya Si Kitu.
Oh yeah. Mm. Oh.
Nafikiri walio wengi walijifunza sana tu zaidi.
Sana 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 sana. Okay, anyway kuna kazi moja ambayo ulitoa inaitwa Tokembe. Ni kazi ambayo ina mapokezi makubwa mpaka sasa hivi inapigwa popote kitaani. Unafikiri kuna utofauti gani wa mapokezi kati ya ule wimbo na filamu hii hapa ya Sikitu?
Kiukweli unajua wimbo kidogo wao, wimbo hauna muda mrefu.
Oh yeah.
Unakuta wimbo una dakika 3.
Yeah.
Lakini movie au filamu au short comedy inachukua dakika 20, 30 na. Sasa hapo kuna ugumu kidogo kwa upokeaji.
Yeah.
Maana wimbo una uwezo wa kudownload kwa dakika 3 tu, yani kwa dakika sio kwanza hata sio 3.
Yeah. Chapu tu.
Yani dakika cha 4G muda kidogo tu shakuwa na muziki.
4G.
Lakini movie ili uanze yani kuanza kuangalia udownload inachukua muda mrefu, alafu ukiangalia hizi bando zetu inakuwa ni hivyo.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia pia mapokezi ya movie kidogo yanakuwa yapo chini kuliko wimbo, kulingana na wimbo au na dakika ndogo, ila movie na dakika kubwa.
Yapo down kuliko wimbo. Yeah.
Lakini pia ni kulingana na mashabiki.
Okay.
Shabiki wa wanahama. Umeona eh?
Yeah.
Shabiki anaweza ukawa unamzoesha jambo fulani, afu ukimtupa huku anadhamia huko.
Anazamia.
Yani mimi kwa upande wangu kama navyoona shabiki zangu asilimia naona wanaanza kuhamia kwenye mziki.
Yeah. Oh yeah. Ushakigundua hicho kitu.
Hicho kitu kidogo nimekiona kwamba shabiki zangu wameanza kuzamia zaidi sana, wameanza kuhama kwenye mziki wangu, wameanza kuupenda.
Yeah. Ina maana unakubali muziki.
Wanaanza kukubali pia mziki. Ni swala tu la kuwahamisha.
Ni wewe tu.
Ni mimi nikitaka tena niwahamishe niwarudishe kwenye movie watarudi.
Kama utakavyo.
Kama nitakavyo watarudi.
Yeah.
Maana ni watu wangu wananitegemea, wananiona, wananitazama, wananipenda.
Yeah.
Sasa kwa ule upendo ni lazima wao pia wanahamahama kulingana na ule upendo walionao kwangu.
Yeah.
Yani mimi nikienda huku wako na mimi, nikiingia huku wako na mimi.
Yeah.
Umeona? Kitu kama hicho.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Yani sheria miayusho inaendelea kwa wakati mwingine.
Oh yeah.
Hiyo ni movie mpya ambayo inaandaliwa.
Kwa sababu mimi nilitaka kufikia hapo kwanza kabla ya kuzamia hapo. Mtazamaji, tunapiga story na Jackson wa Kizazi Kipya pamoja na Mama Elocho tokea Kuza Team, au sio? Ebane, ni mastori kibao right now. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, tuko na picha behind the camera. Uko vizuri?
Yeah, nipo vizuri sana.
Uko fiti? Fiti kalifiti.
Ah,
Yeah. Sasa mimi nataka tuanzie sehemu moja kwa upande wako. Kuna ishu moja ambayo hii hapa nimewakuta mpo location mnafanya kazi na Bingote Music. Ulionaje idea ile kazi?
yeah, idea yao ni nzuri, yaani wimbo wao nimeupenda, japo walinishirikisha, nilikuwa sijajua nini kinachoendelea, lakini nilivyofika nimesikia idea zao, wimbo wao umenifurahisha sana.
Oh yeah.
Yeah.
Na kwa sababu mimi nilitaka tusije tukampa Jackson mwenyewe akazungumzia hicho, maana alihusika, so hawezi labda akaenda direct to the point. Tutake kujua at least ulisomaje idea yao, performance yao mpaka sasa hivi.
Yeah, naweza nikasema kwa upande wangu performance yao ni nzuri, performance yao ni nzuri, pia idea yao sio mbaya, ni nzuri sana vile vile.
Yeah. Ina message.
Maana ya ina message ya kutaka kuambia watoto wa kike ambao wanaoenda wanalala huko, mtoto akiwa anatoka kwao anaenda kufuata mwanaume huko, unashindwa kuaga nyumbani.
Yeah.
Unaona, unaenda unalala sehemu ambayo sio kwenu, alafu unataka labda yule mwanaume hakupendi. Unaona, labda alitaka tu akurubuni kwa vitu vidogo vidogo, lakini hakupendi.
Yeah.
Unaona, kwa ndo hivyo.
Mimi nataka nizungukie kwanza kwa upande pia wa Jackson wa Kizazi Kipya. Anyway, ulizungumza kuwa unavyotazama game kuna taswira labda mashabiki ni kama vile wameshift, wameanza kukubali sana mziki kuliko filamu. So kitu kama hicho wewe utakimanage vipi?
Ndo kama nilivyokuambia, Nilisema kwamba ni mimi.
Oh yeah.
Umeona? Ni mimi tu. Nikisema niwahamishe tena kwa comedy, wanahama. Ni ule upendo ambao ndugu zangu walio nao kwangu.
Yeah.
Umeona, shabiki zangu kama ndugu zangu wananipenda. Umeona? Sasa kwa ule upendo wananifuata popote nilipo.
Oh yeah.
Yaani nikianza mziki wapo. Nikienda kwenye comedy nikiwarudisha wapo.
Oh yeah.
Lakini hata hivyo sio kwamba nipo sehemu moja tu, hapana. Na bezi sehemu zote.
Unapambana.
Napambana. Kipaji kinawasha, ndio kile nilichosema kwamba kuna neno inasemwa kwamba tuambukizane nini?
Yeah.
Furaha.
Furaha.
Maana furaha si ugonjwa. Umeona eh? Sasa kama tunaambukizana furaha kwa comedy tunapiga furaha, pia kwa mziki tunaburudika. Maana huku tunaburudika na huku pia tunaburudika, kote ni burudani, kwa hiyo ni furaha.
Kwa ni furaha. Oh yeah.
Japo kwa burudani zetu zina mambo makubwa sana kama vile tunavyofundisha, tunafundisha pia na tunacheka.
Oh yeah.
Yaani mtu unacheka unaburudika huku ukiwa unafundishwa jambo.
Oh yeah.
Yes.
Okay, anyway, katika hilo pia tutataka kuelewa kitu kimoja.
Mwaka huu hapa 2023, labda kwa budget zako, kwa mazungumzo yako labda na management yako, mtawekea nguvu wapi kati ya filamu na muziki?
Kiukweli kwa bajeti ya mwaka huu 2023 ni kwamba bado kabisa hatujakaa, ila sasa hivi ndo tuna kikao ambacho tunatakiwa tupange ni kipi ambacho zaidi tutakacho kibezi zaidi sana, lakini pia naamini kwamba kote nitakuwepo kwa sababu mimi siimbi ujinga, nawagusa sana wazee.
Yeah. Oh yeah.
Alafu kama ukiangalia vizuri mimi si tulikuja na endi si ya nani ya Kibembe kuonesha watu kama Wabembe tunaweza, na hata hivyo tulijisahau sana, tunasahau mababu zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Maana kila watu wana kanuni na sheria zao na tamaduni zao. Sasa sisi kama tamaduni yetu tumeisahau, nani atakumbusha kama sio sisi wasanii?
Kwa baraka tutazipata wapi?
Na sisi ndio vioo vya jamii ambao tunawatangazia watu jambo.
Yeah.
Kwa ndio maana nikaona mbona watu tumejisahau, alafu tumesahau kuwakumbusha watu kitu kimoja ambacho ni kikubwa tena kizito kwa sisi wa Bembe.
Yeah. Oh yeah.
Unaona, kwa kabila letu. Tumesahau mila na desturi zetu na tumesahau pia tamaduni zetu ambao ni mababu zetu.
Yeah. Yeah.
Ndo nikaona nifanyaje, nianze sasa. Ndo nikaanza batata bale mwilongo tungwelele ngolo chose cha ese na baule mwilongo bashi olo na batata mtosale chelo helo tobele twai.
Oh yeah. Hey, yo.
Yani hii ngoma wenyewe ukisikia unasema bana lazima.
Ukisikiliza melody tu lazima ukubali.
Umeona? Ni kweli kwamba hichi kitu tumekisahau. Kwa hiyo nikaanza kukumbusha hilo swala.
Yeah. Yeah.
Mashabiki walivyoona wakasema hapo hapo.
Kuna ladha. Oh yeah.
Umeona? Wakahama. Kwa hiyo nipo kwa ajili pia kuwafundisha watu kwamba tusisahau tamaduni zetu, tusisahau mila na desturi zetu.
Okay. Tokembe.
Baadaye nikaingiza tokembe. Tokembe tokembe abenwe toange abecha amalungu.
Yeah.
Mbela ya ilwa mumucha olela bule mta. Yani ni ngoma ambazo si za kuharibu.
Yeah.
Ni ngoma sio ambazo ni ngoma kama watoto hapana, kama zinazo wanazoimba hawa watoto wetu.
From nowhere. Maana mimi nataka tufikie kwanza hapo.
Umeona?
Anyway, nadhani unafuatilia game sasa hivi ya mwaka huu. Unaonaje huu muziki wewe?
Huu mziki wa sasa hivi kama ninavyoona kwa watoto wetu hawa wameenda kufeli, maana siku hizi naona watoto hamna kitu wanachoimba tena.
Oh yeah.
Mashairi yameisha kwa watoto.
Mashairi yameisha.
Kwa hiyo naweza kuwaomba na wenyewe waje huku waanze kuimba, waanze kuimba kuwafundisha watu.
Wazamie kwako. Style yao.
Mimi sikataa, yani waanze kuimba kufundisha watu malongo ma itabili.
Oh yeah.
Tufundishe watu tamaduni. Yani hicho tu, lakini yale maswala ya sijui wanaanza kutukanana, matusi, Yani watoto wanafundisha watu ujinga.
Yeah.
Sasa hivi na mwanangu kidogo tu hivi ana ngoma moja ambayo anaimba imba pale nyumbani, hadi mwenyewe nasikia aibu.
Yeah. Anaimbaje?
Kuna kingoma fulani amekizoea sijui unapunguza utamu, usitumie kinga, unapunguza utamu.
Yeah.
Sasa hivi mtoto mdogo kama yule anaanza kuniimbia eti nisitumie kinga, napunguza utamu.
Yeah.
Ana maana gani?
Yeah.
Kabinti kangu kanaimba hivyo.
Yeah.
Na hadi nishawahi kumkataza nyumbani, kamkanya kwamba sitaki kusikia hiyo ngoma.
Sasa hajui anaimba nini?
Hajui, lakini anasikia tu kwamba usitumie kinga, unapunguza utamu.
Ashakariri.
Sasa hicho kitu tunamfunza ule mtoto nini?
Yeah.
Na ndio maana mimi nimedhama kuonesha tamaduni zetu.
Yeah.
Kwa hiyo tuimbe na washauri hawa wadogo zangu, wadogo zangu, wakaka zangu, na washauri kwamba turudie tuwafundishe watu mila na tamaduni zetu.
Yes, of course. Oh yeah.
Nilipenda sana mziki wa madogo fulani, ila sijawajua kama ni madogo gani. Waliimba misomo. Misomo ya bashiolo
Misomo. Yes, inaitwa Chatu Music, Chatu Music.
nimependa sana wale, nimewapa 100 kwa 100.
Oh yeah.
Na hadi kwenye sijawahi kucomment mziki wa hapa, lakini kwa wale madogo YouTube yao nimecomment kwamba wameimba vizuri.
Yeah. Umecomment pale. Chatu Music. Ukisema ile kazi hata mimi nimekubali.
Misomo, vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo jamii inataka, ndio vitu ambavyo tunatakiwa sisi kama wasanii kukumbusha jamii yetu, kuwaonesha kwamba ni kipi tunachokifanya au ni kipi ambacho tumekisahau.
Yeah. Yes. Yeah.
Na ndio maana na mashabiki zangu wanazama tena kwenye mziki wangu.
Kwenye muziki wako.
Kwa sababu kwenye napeleka, yani ni mimi tu, ni ule upendo nikisema niwapeleke huku watakuja.
Unawapeleka, unawapeleka. Yeah.
So nimeona kuna kikazi fulani ambacho kistatus ambacho uliachia kama unacheza hivi ni kama vile kipromo cha kazi mpya. Ile ni kazi gani?
Ni kweli ile inaitwa ba ochu bale malungu bacho malungu, ni ngoma nyingine mpya ambayo bado sijaitoa.
Yeah. Yeah.
Nafikiri tena suni tu hapa nafikiri itatoka.
Tena ukiachia ni kazi kubwa.
Lazima ni kazi kubwa. Ndo nikawa nacheza niambia wazee walikuwa kwenye pesa Kiswahili shina manya.
Yeah. Yeah.
Ba ochu ni vile ma shina elewa.
Atuambie kwanza baochu
Ba ochu bale malungu bacho malungu, mniambia mkiswahili.
kwa Kiswahili baochu pale malongo.
Mimi hapo nimefeli.
Umefeli.
Wazee sasa echunos ni wazee ambao wako malungu.
Yeah.
Sasa hiyo malungu mkiswahili
Porini.
Malongo ni Porindo Malongo.
Porini.
Ah, sasa hapa kazi mzee Kiswahili.
Malongo ni
Wazee wenye wako Malongo.
Hao mniambie nayo mkiswahili. Hizo ni moluru zetu za sisi Wabembe ambazo haiko n'importe anaweza jua hizo.
Acha Mungu. Ya hapa.
Lazima ukuwe mtoto wa Kibembe, mwana wa ndani, umanya bibi. Na ndio maana wa mingi zamani walishindwa na kusema mtete kele tata lakanako.
Yeah.
Ilikuwa inashinda wengi sana kuitaja.
Yeah.
Na hadi sasa hivi kuna wengine hata ukimwambia anashindwa kusema tu mteteleke tata lakanako, inashindana sana.
Oh yeah.
Sasa mtoto wa Kibembe kama Mbembe, unatakiwa ujue vitu kama hivyo.
Anatakiwa ajue.
Tolebe.
Yeah.
Unatakiwa ujue, na ndio maana sasa hawa wadogo zangu leo wanaimba vitu ambavyo havipo. Unaona, wanafuata, yani tunaiga mila za watu wengine.
Yeah, yo.
Kisa wao nataka niwe kimataifa, mataifa uyo babenyo. Ubu be mataifa ubu. Ona ya ese asa to mataifa wawa. Ubaki mataifa beni. Utaenda kuwa bana boy. Usuyu beni. Hacha ujinga.
Yeah.
Bana boy mwenyewe anaimba wabo. Si unasikia kisa anaimba kama mimi wewe follow me bya kwabo.
Yeah.
Wakwao wanamsikiliza na wanajua na tolebe tunapitaga humo humo. Unaona eh? Lakini sisi wapi? Usanga mtu ashimukimba bya ajabu. Shine shia tendobi, uchandobi. Why? Why jamani? Kwa hiyo si mtu si mtu.
Yeah. Yes. Yeah, ni ukweli ikibidi kuongea ukweli tunaongea ukweli.
Ila nashauria wadogo zangu, ni kweli. Nawashauria wadogo zangu ambao wamezama kwenye mziki, maana siku hizi wasanii ni wengi kuzidi mashabiki.
Yeah.
Yani kaka yako akienda Ulaya au tumi na bilaki bibele wabansani. Hivyo vipo. Kwa hiyo kuwa usanii au kuwa msanii au kuanza kuwa kioo cha jamii, kuanza kuimba si vibaya, ni vizuri, ila nawashauri wadogo zangu kwamba tuangalie mziki gani ambao tunaambia jamii yetu. Leo tunaimba na madada zetu tena wanaanza kupigwa mamimba. Why?
Yaani hicho kitu hicho.
Why?
Wasanii.
Umwenda yana yabe ni yamse omweyo kemba nayo umusake wabu kemba nayo mchemi. Why? Tumuwike cha Wale wazee wetu wanatuona vipi?
Okay.
Wanatuchukuliaje? Kwa hiyo situsi mtu, lakini nawaambia kwamba tujaribu kufundisha watu kama sisi vioo vya jamii, kama sisi wasanii ambao tumeteuliwa na mababu zetu.
Okay. Yeah.
Hapana ni watu wateuliwa na Mungu nozi.
Sio kukurupuka.
Sio kukurupuka. Tumeteuliwa na Mungu pamoja na mababu. Tuambie watu kipaji tulicho nacho, yani tuoneshe watu vipaji tulivyo navyo.
Yeah.
Sio kutusi, sio kuimba ujinga, bali tupo kwa ajili ya kuwafundisha ndugu zetu mila na desturi zetu. Tunawafundisha ni kipi ambacho tunatakiwa tukifanye sisi kama sisi.
Yeah.
Sawa ndugu zetu?
Yeah.
Chimbuko ya mtu inaanzaga kwao.
Yeah.
Kwao na mtu. Ndio maana mimi mara nyingi sikosagi kurudia Kongo. Hata na bobo Kenya, lakini kwanza narudi tena.
Unarudia huko.
Yes. Kwa hiyo sikatai mtu hata akikaa kubokeni sio vibaya, lakini pia unafundisha nini kule? Usifuate mila za wale wageni uliowafuata, fuata mila zako. Na ndio maana mimi nimeanza mziki wangu wa nini? Wa asili.
Yeah.
Si tu si mtu, lakini nakumbusha watu mababu, nakumbusha watu kwamba tuna Mungu tofauti na Mungu wetu aliye juu.
Yeah. Yeah.
Tuna Mungu mwingine ambayo sisi tunakuaga naye muda mrefu, abe chapungu ama lungu, tunakuaga naye kila mara. Kwa hiyo tusifanye mziki ambao Utakaa mziki wa matusi, mziki wa ambao ueleweki, jamii hawatuelewi tena.
Yeah.
Wa mama zetu washimungu atabuli be alwembo lwa mtu sanga ala beni etanyalolo. Sio sawa, msanii usikubali ngoma yako waseme etanyalolo. Usifanyage hivyo siku moja.
Yeah.
Fanya kitu ili alo mtu na familia wanausikiliza.
Yeah.
Baba, mwelekazi, mtoto wanasikiliza ngoma yako, kila mmoja anabarikiwa na ngoma yako.
Una message.
Kila mtu anasikia anabarikiwa, lakini mtu wa Mungu ni sacha hao bwana. Yo mkimba itabimweleweka. Kama hawa watoto wetu nasikia time ngibo etebilia wane mto emodu. Wane mto emodu. Wane mto emodo. Ule ni mchanaji mzuri sana. Nilipenda sana ngoma zake ambazo alikuwa anaimba zaidi sana kuwafundisha wa binti zetu.
Yeah.
Obe mwana osele vile.
Zile vile.
Matoelele leo osele vile.
Lele lele. Hapo hapo.
Vizuri sana. Safi sana. Lakini sasa hivi imekuwa Mungu alonge moda. Kwa hiyo arudie. Arudi kule ambako alikuwa.
Alikuwa.
Maana tulikuwa tunamsikiliza vizuri. Huyu mdogo wangu nani Folo alikuwa anaimba vizuri sana Nakonda etenja, nakonda ete, yes, nakonda etenja, yes.
Yeah. Yeah.
Yani unasikiliza hadi unasema ngoma inaingia, lakini sasa hivi shakonda machana hivyo vipo hata ndani sisi tuliooa tuko hivyo.
Yeah. Nakonda malwana. Mko na malwana.
Malwana unakuta mwanamke anakuwa message iko vizuri, hata baba anasikiliza anasema yes.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa kwa na washauri wadogo zangu kwamba tujitahidi.
Yeah.
Turudie tena.
Oh yeah.
Tukae chini, tuachane na mambo ya matusi. Why? Tuachane na mambo ya matusi.
Oh yeah.
Tuanze kuimba vizuri, turudie tena ili watu watatupenda zaidi.
Okay.
Na tuna mashabiki kibao ambao wanataka ngoma za message. Asanteni sana.
Oh yeah. Ebane, kama kawa tunapiga story na Jackson wa Kizazi Kipya, lakini pia tuko na Mama Elocho. Nimesikia ulikuwa na kazia maneno fulani kuhusiana na mziki. Anyway, labda pia una chochote cha kuzungumza kuhusiana na mziki?
Ya, na mimi pia naweza nikazungumza ukazia alichosema Bwana Jackson. Ya, alichoongea sio kibaya, kweli anawapa ushauri tu vizuri.
Yeah.
Maana kwa kweli siku hizi kuna nyimbo zingine ambazo yani hata ukukaa na mtoto wako wa kike tu ambaye ameshakuwa au mtoto wako wa kiume ambaye ameshakuwa, hautaki hata kusikiliza mziki, maana kuna mziki mwingine unaongelea kabisa, tena wanaongea kabisa mambo ambayo yanapitika huko chumbani. Unaona? Yani kwa kweli warekebishe sana mziki wao.
Oh yeah.
Walikuwa vizuri sana kipindi cha nyuma. Kama kuna mziki sijui ni wa nani ambao niliusikia jana. Nilikuwa YouTube, kuna mziki fulani ambao niliusikia, sikujua ni wa msanii nani, lakini wanatukana sana, sijui sura nzito kama sijui kama nani, sijui uchafu kama nani.
Yeah.
Yaani mpaka nashindwa kuelewa hivi huo ni mziki au hicho ni kitu gani?
Yeah, okay. Yeah. Ushausikia?
Matole luda taule nziki ochurungu. Toto oba je wachila pilipili nga ule yo koma. Eski dimwe jinsi hivi Yani avipo Toto yani turudie Wabembe kama Mbembe ambaye amezaliwa na damu ya Kibembe akufunzwa matusi.
Yeah. Ile kazi.
Mwiko Mbembe sa Mbembe ambaye amezaliwa kabisa na damu ya Kibembe akufunzwa matusi. Mango tuachanga changa misha be.
Yeah.
Mwenda tushimo changa bomo no mwana mfulelo uba mwicho usile bino, lakini 100% Mbembe tatama ufunzwi matusi.
Yeah.
Hakuna mtoto wa Mbembe aliyofunzwa matusi, bali tumefunzwa kuhamasisha wenzetu.
Yeah. Yeah.
Tushauriane, tuhamasishane becho becho.
Yeah.
Baada bazee bamoto osela tubaikechi ne abazee ano mo weche. Mu bebino. Bamise abope mwashieta sube bino. Bawambaka bope tobe bino. Hivyo ndivyo tulivyofunzwa Alexander.
Yeah.
Hatukufunzwa matusi. Lakini leo wa vijana wetu toshimo iga. Tunaanza kuiga vitu ambavyo ni tofauti sana.
Oh yeah.
Inakuwa ni matusi, matusi, tatoe mukemba vya chobo, sili matusi maana why?
Yeah.
Kwa hiyo tuwachane na masuala ya matusi. Nafikiri ni hicho.
Oh yeah. Poa poa. Lakini pia ulikuwa naongezea.
Yeah, mimi nafikiri na mimi ushauri wangu pia ni huo huo.
Yaka.
Yeah, yani wajirekebishe sana katika mziki wao. Wanapoelekea sio pazuri.
Yeah.
Yeah, wajirekebishe. Asante.
Okay. Kulikuwa pia tetesi kuwa sasa hivi kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati yako na Jackson wa Kizazi Kipya. Sasa hicho kilikuwa yes, hatuwezi tukaacha watu nje ya panda. Tunataka tuyazungumze, tuyaweke poa.
Alexander.
Ya watu walikuwa wanazungumza. Tena hili nataka nikae niko vizuri kabisa. Hivi kwa sababu ilikuwa inasemekana kuwa Jackson wa Kizazi Kipya akisafiri SMS vinakuwa vingi, mazungumzo hapa na pale kati ya ninyi wawili. Of course hiki kitu unaweza kukiwekaje? Mimi sitaki kumuuliza Jackson kwa sababu hapa Jackson asije akanifanyia comedy hapa. Tuambie. Yeah.
Yeah, nafikiri unachokiongea nimekisikia, lakini naweza nikasema ni mara ya kwanza kukisikia kwako pia.
Yeah. Yeah. Mimi nakijua masikio elfu.
Ni mara ya kwanza. Maana hizo taarifa jamani zinatoka wapi? Mimi hata namba za Jackson sina.
Ah.
Sasa inakuwaje tunawasiliana kwenye simu?
Oh yeah.
Yeah, mimi sina namba za Jackie.
Inasemekana humu eti yani mara kwa mara wakikutana kwenye ngoma mazungumzo yanakuwa mengi sana. Yeah. Haya mambo naomba tuwe wawazi kabisa.
Ni watu ambao sisi tunafanya ni mabesti. Umeona eh? Kiukweli mimi na huyu dada yangu hapo eh. Acha nimuite tu hivyo dada yangu.
Lakini niwapongeze kwa sababu haraka haraka naona mmependeza.
Asante na uzuri pia, umeona eh?
Umechangia?
Sana, si ni warembo.
Yeah.
Umeona? Kiukweli sisi ni watu ambao tunafanya kazi. Unajua wana sanaa. Huu ndio upendo ambao tunauzungumzia. Mimi sina chuki na mtu.
Yeah.
Maana mimi kila mtu naongea naye vizuri tu bila shaka. Na ndo kwa maana huyu tuko naye vizuri kwa sababu ni upendo, tunafanya kazi moja.
Mmependana.
Hey, kikazi.
Ah, kikazi.
Hey, umeona eh? Yaani hivi tunavyopendana kikazi ina maana kuna undugu.
Kwa nini unazidi kukazia hapo mpaka malizia tu mmependana basi.
Yaani tumependana kikazi ina maana undugu upo.
Mmependana?
Eh?
Mwambie ndio tumependana kikazi.
Eti?
Msanii ni upendo, yani naweza nikasema hicho.
Yeah.
Ya, na kama mimi na Jackie waga tunaongea
Kwa hapa natamani hata zipo.
Kiza, ngoja kwanza bana.
Yeah.
Kiukweli huyu mwanamke ni mwanamke mkarimu sana na tena mtaratibu.
Yeah. Oh yeah. Unaweka hisia wazi.
Ni kweli anamsikiliza mtu. Huyu mama huwezi ukakwama na jambo wakati yeye yupo. Yaani sio jambo la kibinafsi, lakini jambo la kikazi.
Anakusaidiaga sana. Okay.
Unaona eh?
Yeah.
Unaweza ukampigia simu, mama nimekwama sehemu fulani, njoo ni save. Atakuja chapu na anakufanyia ile kazi, anaondoka zake.
Yeah.
Umeelewa bwana?
Yeah.
Kwa maana hiyo huyu mama tunapendana kwa sababu tunafanya kazi moja.
Oh yeah.
Umeona eh? Ni lazima tudumishe upendo. Sasa ule upendo wetu wengine inawakera.
Yeah. Mkiamwaga inauma.
inauma sana, na ndio maana anatoa taarifa kama hizo.
Yeah.
Sasa kama kuna mwingine ambaye yeye ana uwezo kama umama, aje alafu naye atapendwa hivyo hivyo.
Oh yeah. Kwa unakaribisha.
Tutampenda. Mwingine mama ambaye atajitoa kama, maana hakuna umu tuweke hapa kwetu eh. Hakuna mama ambaye anajituma kama umama.
Yes, of course. Yeah.
Kiukweli sitoficha.
Tuwe wawazi.
Sasa kama kuna mama mwingine ambaye atajituma kama huyu mama, nitampenda. Na yeye pia ataitwa mke.
Oh, Jackson. Kwa huyu hapa anaitwa mke wako.
Kwa sababu ya ule ukaribu, umeona ule ukaribu wa kazi.
Upendo. Ule upendo. Ule upendo.
Ule upendo wa kazi, umeelewa eh? Kwa hiyo mwingine mama akija, nitampenda hivyo hivyo kama ninavyompenda yeye
Yeah. Kikazi. Kazi. Aisa mimi nawajalia mema sana. Labda unaweza ukamalizia kwa chochote kile Jackson.
Kiukweli cha kumalizia ule ushauri kwanza wafikie ndugu zangu. Nawapenda sana. Na msinichukie kwa hilo, ase brother tutu. Situkani, lakini nawakumbusha tu kwamba turudi.
Yeah.
Na kingine naomba pia watu wazidi kufuatilia, maana kuna movie kali ambayo inakuja muda si mrefu. Nafikiri niliposti nikaambia watu kwamba muda si mrefu kitu kitatoka.
Yeah. Yeah.
Inaitwa Sheria Miayusho Inaendelea, ndio inaitwa hivyo.
Yeah. Sheria Miayusho inaendelea.
Inaendelea.
Ya, lakini tumalizie pia kwako. Unaweza ukazungumza nini? Kwanza kuhusiana na upendo wako na Jackson, lakini pia kuhusiana na maisha ya kikazi.
Ya, kwenye upendo wangu na Jackson nataka tu naweke watu wazi kwamba hayo mawazo wayafute kwanza. Kama wanafikiri kuna upendo wa mahusiano kati ya mimi na Jackie, hicho sio kweli na hakitafikia.
Akijawa. Na Jackson hajawahi kukutamkia kuwa anavutiwa na wewe.
Na ya Jackson hajawahi kuniambia chochote kuhusu kwamba nakupenda sijui nini sijui nini.
Haya. Unahisi kwamba inaweza ikatokea?
Hapana. Yaani sisi hicho kitu.
Yeah.
Ya, na kingine nitaka tu niwashauri watu Kwa kazi ambayo wanaifanya, waendelee kufanya kazi kama walivyokuwa wanaanza hapo mwanzoni. Walifanya kazi vizuri sana, lakini wanataka kuharibu mwishoni.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Nawapenda sana mashabiki zangu, mzidi kufuatilia kazi zangu.
Kuza
Mimi ni mwanakuza team, Mama Elocho, aka Maua Tausi is my name.
Yeah.
Yeah.
E bane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na Jackson wa Kizazi Kipya, lakini pia Maua Tausi aka Mama Elocho. Sina la ziada, niko na picha behind the camera. Bye bye.
Alexander TV for professional update.